Mambo yanayohusu maamuzi, kwa mfano ramani ilishapitishwa kwenye baraza. Wewe ukija site usibadilishe wewe mwenyewe, unajitengenezea migogoro kama hii. Kama una mawazo mazuri, fata utaratibu kupitia baraza la madiwani. Jamani, waheshimiwa madiwani, kuna konsani 1 2 3, mnasemaje? Mkiamua pamoja, hamna lawama kama hivi. Mkurugenzi alikuja site kasema rekebisha hapa, imeongeza gharama, ndo kama hivi. Hiyo ni moja. La pili, mkandarasi Suma JKT, mkataba uliopewa na mteja wako halmashauri ya Geita Vijijini ulikwambia unaanza mradi lini na unakamilisha lini?
Yes sir. Ndio mkuu. Ndio sir. Ndio sir. Asante. Mheshimiwa Waziri, sisi mkataba tuliopewa na mshtiri wetu ulikuwa mkataba ule uanze mwezi wa kwanza Januari 21. Kwa bahati mbaya sana, wakati tumepata mkataba ule, siwezi kujua hakuwa na fedha au ikuweje. Tulikubaliana malipo ya awali kwa ajili ya kuanza kazi hii. Hayakulipwa yale malipo mpaka tumekuja kuanza kazi hii mwezi wa 6 mwaka jana. Tukawa tumeshachelewa miezi 4 baadaye. Wakati tunaanza kazi hii kwa mujibu wa BOQ yetu tuliyokuwa nayo ilikuwa ime specify quantities, yani kazi zitakazofanyika kwenye huu mradi. Kwa hiyo tulianza kutekeleza ile kazi. Kwa maana tukamaliza mpaka kufikia kwenye msingi. Wakati msingi ule kabla hatujamwaga jamvi, zile changamoto zote zilizojitokeza kwenye msingi ambazo ziko tofauti na ilivyokuwa kwenye mkataba wetu wa BOQ, niliandika barua na kuziwasilisha kwa mshtiri, kwa maana ya halmashauri. Halmashauri kipindi kile ilimchukua engineer ambaye alikuwa anaisimamia kuja kupima kazi hii. Na sisi kwa mujibu wa taratibu za ujenzi, tunapopata changamoto kama hiyo lazima tumtaarifu mteja, halafu ije ipimwe ile kazi. Ile kazi kwa kushirikiana na quantity surveyors wa kwetu pamoja na halmashauri walikuja kuipima na kuipeleka. Changamoto ilipokuja ni kwenye kuchukua hatua na uamuzi. Tulisubmit hiyo claim mwezi wa 7 mwaka jana. Hawakufanyia kazi, pamoja na kwamba engineer wa halmashauri na kwetu walikuwa wamezipitisha na wamezipima kwa kuzihakiki, mpaka fedha hiyo imelipwa Januari mwaka huu tarehe 3.
Kwa hiyo hapo tunaona changamoto haiko kwa mkandarasi, ipo upande wetu sisi serikali, upande wa halmashauri. Hapo mkurugenzi, ndio.
Kwa kipindi hicho halmashauri haikuwa na mhandisi kama nilivyokutaarifu, haikuwa na mhandisi. Kwa hiyo kama ni wahandisi walikuwa ni wa kuazima, haikuwa na mhandisi ambaye alikuwa ameajiriwa na halmashauri hii kwa ajili ya kutekeleza miradi kama hii. Sasa hivi ndio serikali imetuletea mhandisi, tumemhamishia hapa kutoka mji wa Mafinga.
Umeripoti lini?
Ni rasmi nimeanza na kazi hapa 25 juzi na siku kadhaa.
Juzi. Kwa hiyo yani umeletwa kama nani kwa spidi ya supersonic.
Yaani na mipango tuliyoipanga sasa hivi kama kanseli, tunataka tupambane na hizo shughuli zote kwa sababu shughuli nyingi ziko nyuma kidogo. Kwa hiyo tumejipanga kwa ajili ya kuendana nazo ili tukizikamilishe ndani ya muda ambao tumejipangia kama itawezekana.
Kwa hiyo leo una siku ya 4
Na ndio naenda kukamilisha wiki.
naenda kukamilisha wiki. Shida nimeshaiona hapa. Hatuwezi kuendelea kufanya kazi kwa zimamoto. Yaani msikie kwamba pressure imewekwa, waziri anakuja, ndo tunaanza kukimbizana. Ipo hali ya kufanya kazi kwa mazoea, na nimeelekeza kwamba halmashauri zote nchini sitaki kuona hali hii inaendelea. Waziri au naibu waziri, mbunge ameona kuna mdororo wa usimamizi na utekelezaji wa shughuli za maendeleo, anapaza sauti, waziri au naibu waziri anafika site, alafu hapo ndipo mambo yanaanza kwenda. Nimewaambia wakurugenzi tutawapima kwa spidi na weledi wa usimamiaji wa miradi katika maeneo yao kwenye halmashauri zetu. Hapa Geita Vijijini kama mlivyoona, fedha zimeshakuja. Rais wetu Mama Samia alishatuma fedha bilioni 2 zipo, lakini tatizo ni kutofanya maamuzi kwa wakati. Sasa jambo hili hatutalifumbia macho. Wakurugenzi kote nchini kama nilivyosema, mnawajibika kuhakikisha fedha zinapoingia kwanza utaratibu unafuatwa. Jambo lingine ambalo nimeliona hapa, unakuta mkurugenzi anafanya maamuzi akiwa site na wakati kuna utaratibu wa kufanya maamuzi kupitia vikao ambavyo ni vya kisheria. Ipo kamati ya fedha na mipango ya halmashauri, ina wajibu wake katika Panga vipaumbele vya maendeleo katika halmashauri na kupeleka mapendekezo kwenye baraza la madiwani ili waweze kufanya maamuzi, na maamuzi hayo ndio yanakuwa ni mpango kazi wa maendeleo katika halmashauri husika. Kwa mkurugenzi anaweza akawa na nia njema, lakini hafati utaratibu. Kwa hiyo ni waelekeze wakurugenzi kote nchini kuhakikisha taratibu zinafatwa. Hizi ni fedha za umma. Unapofanya maamuzi wewe mwenyewe na baadaye kukatokea mvutano, hatuwezi kuelewa kwa sababu zipo taratibu za kusimamia fedha za umma. Kwa jambo hili tutaendelea kulisimamia, lakini pia ipo haja ya kuwapa semina wakurugenzi ili wajue taratibu na sheria za usimamiaji wa miradi katika halmashauri zetu ukoje, na hilo jambo liko chini yangu upande wa ofisi ya Rais TAMISEMI, tutalifanyia kazi. Lakini nimekemea na naendelea kukemea Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Tumeona kwa kipindi kifupi amefanya jitihada kubwa sana kuhakikisha fedha za maendeleo zinafika kwenye halmashauri zetu ili ziende kutibu kiu na shida za Watanzania. Kunakuwa kuna kuchelewa katika kusimamia miradi, na jambo hili mimi sitakubali niangushwe, kwa sababu Mheshimiwa Rais wetu ameshatoa maelekezo kwamba anataka kuona watu ambao wametuamini, awe ni waziri, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, wakurugenzi, tukasimamia miradi kwa wananchi na tuwe kwenye vijiji na mitaa katika kusimamia miradi hiyo. Kwa hiyo nimeona nizungumze hayo, na kwa vile bado tunaendelea na ziara maeneo mengine ambapo tutaenda tutaangalia yale ambayo yapo, lakini hapa kwenye ujenzi wa majengo ya halmashauri ya Geita vijijini, hizo ndizo changamoto ambazo tumezibaini na nimetoa maelekezo. Suma JKT wapo vijana wetu upande wa jeshi letu. Mkandarasi Suma JKT ataleta manpower ya kutosha hapa, vijana wafanye kazi usiku na mchana bila kuathiri weledi, ili majengo haya ya halmashauri yakamilike, wananchi wa Geita vijijini waweze kupata huduma.